Bwana asifiwe. Yule dada akawa yeye ni mtumishi wa Mungu na ikafika mahali akawa mbunge Nairobi. Kwa mara ya kwanza akawa mbunge wa sijui ilikuwa inaitwa Starehe huko Nairobi. Bwana asifiwe. Akawa mbunge wa maana sana, na tena bado yeye ni mtumishi, hata leo hii bado yeye ni mtumishi wa Mungu. Story yake iliwahi ni encourage sana, nikaona kumbe hata huyu mwenye mnaita single lady, mtu mwenye mnaona sio wa maana, Mungu anaweza mpeleka kiwango kingine. Mungu anaweza, ni wengi sana, ni wengi sana wenye nikikutajia hapa hata sitamaliza, ambao walikuwa single lady lakini sasa hivi wako katika maisha mengine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe kama ni single lady usiwahi jidharau. Wewe kama ni mtoto mwenye ulizaliwa na mama mwenye pengine hauna baba hapo karibu, usiwahi jidharau. Wewe ndio Mungu anaweza tumia haraka sana. Bwana asifiwe. Wewe ndio Mungu anaweza jitukuza na wewe na apate sifa mingi sana kupitia maisha yako mazuri ambayo atakupatia katika jina la Yesu Kristo. Tupige Mungu makofi. Asante sana kwa wale ambao wako nyumbani. Mungu awabariki, Mungu awainue. Hata wewe mwenye uko nyumbani usijidharau. Kuwa ukijua Mungu ako pamoja na wewe, haijalishi uko katika familia inakaaje, haijalishi ulizaliwa wapi, haujalishi watu wanasemanga wewe unakaa aje ama wewe umetoka wapi, sijui familia yenu inakuwa na laana, sijui nyinyi kwenu hata muoanangi ama watu watakii kuoana, sijui kwenu kunakuwa na nuksi. Wewe ndio Mungu atatumia sasa. Bwana asifiwe. Wewe ndio Mungu atafanya kitu kizuri sana. Wewe ndio Mungu atafanya uzae watu wa maana sana. Ndio ile midomo ambayo ilikuwa inaongelea hiyo familia inyamaze. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wenye walikuwa wanasema hawezi olewa na nyinyi, sijui mnakaaje, upate umekuwa bilionea, kila mtu anatamani kuoleka kwako na uwezi waoa wote. Amen.
Amen.
Uwezi waoa wote kwa sababu Mungu atawabariki mpaka muanze kutamanika. Si unajua kuna kiwango mtu anabarikiwa mpaka kila mtu anakutamani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka hiyo maneno sijui nini nini yenye waolewagwi, au wanakuwa na nuksi, au sijui ukimuoa hauwezi kaa na yeye, ama ukimuoa sijui nini nini nini. Unapata umebarikiwa mpaka sasa watu wanatamani tu, karibu kila mtu anataka ukue sasa wewe ni wake wa karibu sana na yeye. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya baraka ambayo imetangazwa duniani ambayo uko nayo.
Amen.
Kwa sababu Mungu anataka wewe. Wewe mwenye unadharauliwa ndio Mungu anataka. Wewe mwenye unaonekana haufai, wewe ndio unatakikana kwa Mungu. Mungu anataka kukutumia. Mungu anataka kutumia uzao yako ili ajitukuze na huo uzao ambao umedharauliwa zaidi. Bwana asifiwe. Maandiko haya nitaendelea kukufunza kuhusu watu ambao wamedharauliwa lakini Mungu anawatumia kwa njia ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Ni asante sana Praise and Worship. Karibuni sana. Asante sana mpiga picha wetu Brother Mwangi, thank you very much kwa kazi nzuri. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Asante.